Naye kasisi wa kanisa la Coptic John Pesa sasa anadai kuwa maisha yake yamo hatarini baada ya kufumaniwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo. Pesa ambaye alivuma mapema wiki hii alipokosea katika kueleza hadithi ya Biblia ya Daudi na Goliath amewarai Wakenya kujiepusha na siasa za uhasama.
Mawe ya King Suleiman alikuwa mawe moja na aligonga Goliath mara moja taro.
Ni kanda iliyowasisimua wengi ambapo kasisi wa kanisa la Coptic John Pesa alionekana akihubiri huko Sugoi Jumapili wiki hii alipozuru kasri la naibu rais William Ruto pamoja na viongozi wa kidini kutoka eneo la Nyanza.
Amerika nayo ni mbali sana nipate.
Hata hivyo, Pesa sasa ameelezea hofu ya maisha yake baada ya kufumaniwa na watu wasiojulikana nyumbani mwake mjini Kisumu usiku wa kuamkia Jumatano wiki hii.
Atitoa pesa ambaye nani Ruto alipatia wewe, tunataka hiyo pesa.
Pesa anasema alifanya ziara hiyo kwa kusudi la ibada tu na wala sio kujaza kibaba chake, huku akiwakaripia baadhi ya viongozi wa kidini aliodai wamegeuza madhabahu kuwa sehemu za kufanyia biashara.
Angalia hapo ndani yake iko bishop togi bishop bishop soap b soap. Akipata pesa ya mtu ni soap, anaenda kununua vitu yake ambaye anasaidia yeye na watoto wake na bibi yake.
Na je, kwa nini Kasisi Pesa alisema kuwa Mfalme Sulemani ndiye alimuua Goliathi?
Sasa mimi ni mzee, ninaseeka, na tangu mimi naanza kusoma Biblia ni zamani sana, kama mimi bado mtoto mpaka sasa.
Katika siku za hivi karibuni, viongozi wa kidini wamekosolewa kwa kuwaruhusu wanasiasa kugeuza madhabahu kuwa jukwaa la kupigana vijembe na mahasimu wao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.